فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na leo swali la kwanza linasema kupaka hina kwa mwanamke tunafahamu ni vizuri kupaka kwa ajili ya mume, lakini tumesikia kuwa baadhi wanasema kwa wanaokwenda alhaji, lakini hakuandika alhaji, lakini nadhani anakusudia alhaji, hususan ukiangalia huko mbele inaonyesha ni hivyo, kwa sababu kaandika alhinji, kaandika ihanji, lakini la haji inafahamika. Kwa wanaokwenda alhaji kwenda Madina, kwa wanawake vizuri kutia hina kuchani mwao na kiganjani, kwa sababu Mtume alihimiza wanawake watofautishe kucha zao na za wanaume kwa hina. Je, hii ni sahihi? Kwa ujumla na kwa hali yote ile, mwanamke kujipaka hina si vibaya, na kama na mume ni vizuri, yani mefahamiana. Lakini tayari hina ni pambo, tayari hina ni pambo. Kwa hivyo ikiwa viganja vyake kavitia hina, kwanza haruhusiwi kutazama mwanamume ajnabi ambaye kwamba anaweza kumuoa, yani tumefahamiana. Mwanamume ajnabi anaruhusiwa kutazama viganja, lakini au uso kuona, si kushughulikia kwa sababu anatazama, lakini ndio akiona si jambo lilokatazwa, lakini visiwe vimepambwa. Baada ya kupambwa hairuhusiki tena. Jambo la kwanza. Halafu swali lako sasa, kimsingi huyu mwanamke anapaka hina anapokwenda Madina, je, wakati huo kishamaliza haji au hajamaliza? Maana yake ikiwa hajamaliza haji, basi itakuwa hilo halikubaliki, kwa sababu mwenye kuhirimia, mwanamke akihirimia, ihramu yake inakuwa iko katika uso na katika viganja, yani haruhusiwi kufunika uso wala haruhusiki kuweka viganja, kufunika viganja, ndio ihramu mwanamke. Sasa viganja hivi kwa vimepambwa na yeye yuko katika ihramu anapita huku wanawake wanaume wanamuona mapambo yake, itakuwa ni mushkila. Kwa hivyo ikiwa bado ni muhrim, ni huyu mwanamke yuko katika ihram bado, basi hatofanya hivyo, hatojipamba mapambo yote, hatojitia wanja wala hatojitia sijui lipstick wala kitu kingine chochote kile katika viganja vyake, kwa sababu itabidi kuna contradiction hapo, ama afungue uso wake na akija kuonekana wanaume na mapambo ni vibaya, au afunike bila sababu ya msingi, na yote hayo itakuwa ni mushkila. Kwa hivyo ikiwa bado yuko katika ihram hatofanya hivyo, lakini baada ya kumalizika ihram, kumaliza haji sana kwenda kufanya ziara Madina, anaweza kutia hina katika viganja, akavaa magloves au akavaa socks za mkono zile, basi hakuna mushkila. Akifungua mkono atakayemwona ni mume wake mwenyewe. Kwa hivyo ni hivyo ndivyo ninavyofahamu mimi, wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.